Jambo na karibu kwenye himizo letu hii leo. Mie hapa ni VMM, ukipenda Victor Mandala. Naam, na asubuhi ya leo karibu tupate kusoma katika andiko kitabu cha Luka Mtakatifu, sura yake ikiwa ni ya 5. Tusome tu mstari wake wa kwanza hadi wa 5. Luke chapter 5 verse 1 to verse 5. Biblia inasema kwamba siku moja Yesu alikuwa amesimama kando ya ziwa Genesareti, na watu wengi walikuwa wamemzunguka wakisongamana, wanasikiliza neno la Mungu. Naam, mstari wa pili, akaona mashua mbili ukingoni mwa ziwa, wavuvi wenyewe walikuwa wametoka wanaosha nyavu zao. Mstari wa tatu, baada ya Yesu kuingia katika mashua moja ilikuwa ya Simoni, alimtaka Simoni aisongeze majini mbali kidogo na ukingo wa ziwa, akaketi akafundisha umati wa watu akiwa ndani ya mashua. Alipomaliza kufundisha, akamwambia Simoni, endesha mashua mpaka kilindini, mkatupe nyavu zenu mpate kuvua samaki. Simoni akamjibu, Bwana, tumejitahidi kuvua samaki usiku kucha bila kupata kitu, lakini kwa kuwa umesema, nitatupa nyavu. Naam, nikawa na tafakari kuhusu andiko hili. Of course, kuanzia pale mwanzo Petro alikuwa ameng'ang'ana usiku kucha, hawakuweza kupata chochote, wamekazana, wanasema mwanaume ni bidii. Kwa hivyo wakawa wamechapa bidii, na baada ya kung'ang'ana usiku kucha wasipate chochote, ikafika asubuhi, na I'm looking at people who are so discouraged, wamevunjika moyo, wanajiuliza itakuwaje. Naangalia mtu ambaye umeenda kazi, umeenda kutafuta kibarua town, alafu umeenda mchana mzima, unajua pesa ambazo ulikuwa nazo ulitumia kama fare kuja town, alafu baada ya kuja town umefika town, umemaliza zile pesa ukiamini kwamba nitaunda pesa zingine, maana narudi nyumbani kwa familia yangu, angalau wanangojea pate hata kama si chakula cha mchana, chakula cha jioni. Kwa hivyo nimekuja mjini the whole day, imefika saa rush hour, mwendo wa saa 10 jioni, hujavuna chochote. Una imagine kurudi pale nyumbani kwa familia yangu itakuwaje? Vivyo hivyo ndio Petro alikuwa, maana wamekazana usiku kucha, familia imetulia, wanajua mzee baba wa nyumba, mzee wa boma ameenda kututafutia. Alafu asubuhi inafika, hata samaki pekee, wachana samaki wa kwenda kuuza, samaki wa familia kula hamna. Kwa hivyo they are so discouraged, pamoja na marafiki zake wamevunjika moyo kwa sababu ya hali ilivyo. Lakini kila ambacho kinanifurahisha pale, angalia katika mstari wake wa pili, angalia pasipo kwenda katika yale alikuwa anasemezana na Yesu pale. Mstari wa pili anasema hivi, naam, mstari wa kwanza tu, walikuwa wamezunguka wanasikiliza neno, akaona mashua mbili ukingoni mwa ziwa, wavuvi wenyewe walikuwa wametoka wanaosha nyavu zao. Na mstari wa pili, wametoka wanaosha nyavu zao, zimetoka kwa maji, kumaanisha kwamba walipokuwa wakivua, badala ya kushika samaki walishika matawi, badala ya kushika samaki walishika uchafu. Kwa hivyo nyavu zimechafuka, neti zao zimechafuka, lakini hazikushika kile ambacho wanataka, zilishika uchafu mwingine tu. Kwa hivyo wanaziosha. Na mbona wanaziosha? Naangalia mtu ambaye unafika mahali unavunjika moyo kiasi kwamba unasema hata hakuna haja. Niruhusu nitumie mfano huu. Ushaifika mahali ndugu ambaye ulikuwa katika uchumba ama dada ambaye ulikuwa katika uchumba, ukijua kwamba hapa nishafika, Mungu nakushukuru nimepata mke, nimepata mme. Alafu all of a sudden mambo yanaenda sege mnege, huo uhusiano unavunjika, ninakuwa hakuna tena. Mpaka unafika mahali unasema wanaume wote, mimi sitaolewa, mimi sitaoa, wanadada wote, sita. Kwanza umefika mahali umekasirika kwa sababu ya kitu kimoja ambacho kimetendeka, ume give up. Umetafuta kazi ukasema, ukifika mahali ukasema kweli nimeamini. Watu wanasema Kenya hakuna kazi, na kweli hakuna kazi, hata kufagia hakuna. Umefika mahali haya yamekuingia mpaka unafikiria the following day, sijui nikose kutoka niende kutafuta kazi. Unafika mahali unajiambia sijui nijiue tu, sijui ni yani sioni haja, sioni umuhimu, sijui nitoke niende ushago. Masuala mengi unayo yanakatisha tamaa kiasi kwamba hutaki kuchukua hatua nyingine tena. Lakini ninapoona kina Petro, licha kata tamaa, bado wanaosha nyavu zao, wanaosha neti zao.
Kwa nini? Kwa nini wanaosha neti zao? Wanasema moyoni, na haya yapo kwenye Biblia, naanza kufikiria, wanajiambia hata kama leo hatujapata chochote, wacha tajaribu tena usiku wa kuamkia kesho, angalau tuone. Lakini nafikiria labda kesho tutakuwa na bahati tupate, labda Mungu atatujalia kesho tupate. Kwa hivyo wanajiambia tu, wanasema wacha tuoshe tu, wacha tuoshe tu. Ni kama mtu ambaye umepika chakula kile unga ya mwisho kwa nyumba. Unakumbuka yule mama alisema umebaki unga kidogo tu, nitengeneze mimi na mtoto wangu tule tufe. Yaani umepika hiyo ya mwisho, hakuna chochote na hakuna tumaini, lakini bado unaosha sufuria. Unasema wacha nioshe tu sufuria. You never know. You know, Mungu ni Mungu. Kwa hivyo jamaa wanafika mahali wanaosha neti zao, wanaosha wakiwa na matumaini kwamba so anything can happen. You know, kesho tunaweza tukaja tukabahatika. Na wanapoosha hivyo, kumbe hawajui kesho haitafika. Kumbe Yesu ndio huyo yuaja kuwatendea, na kesho haikufika. Akawaambia wekeni neti zenu pale kilindini, pale katikati. Wakasema hey, Yesu tunajua we've been in this thing for long, oh. Ambapo basi tunajua mchana hivi huwezi, especially pale wanatuma pale kilindini, hapo ndio sasa hakuna. Lakini akasema kwa sababu umesema acha niende, na akaenda wakapata samaki wengi zaidi. Mpendwa msikilizaji, asubuhi ya leo nahisi kuzungumzia mtu ambaye unahisi kata tamaa, mtu ambaye kuna jambo limekutendekea unaona ni kana kwamba kesho haipo, na kuambia kwamba kesho ipo. Osha nyavu zako, kesho ipo, usikate tamaa. Unafikiria kwamba uchumba haupo, hautafanyika tena. Unasema kwamba marriages don't work kwa sababu ya mambo ambayo umeyaona, mpaka unakata tamaa. Nahisi kujuza kwamba there is a God in heaven. Kuna Mungu mbinguni asikiaye maombi. Kuna Mungu mbinguni ambaye anaweza akabadilisha hali. Mpendwa msikilizaji, usikate tamaa. Ndiyo yalifanyika yakawa ni kama nikatisha tamaa, lakini ninapoangalia kina Petro hawakata tamaa. Nawe pia si Mungu akusaidie, nami pia si Mungu anisaidie, licha ya yote kwamba tusikate tamaa, tuendelee mbele, maana hapo mbele kidogo tu, hapo ndipo kuna muujiza wetu. Hapo mbele kidogo tu ndipo kuna jibu la maombi yetu. Mchungaji, usikate tamaa. Umesemwa mengi, wamekukatisha tamaa wengi, lakini usikubali kata tamaa. Mitego amekuwekea nyingi mpaka unajiuliza why me? Umekaa muda mrefu hujaajiriwa kazi, why me? Mbona hujapata promotion, why me? We have a God in heaven ambaye basi ana uwezo wote. Hujapata mtoto muda mrefu, there is a God in heaven. Usikate tamaa, hapo mbele kidogo tu kuna muujiza wako. Give up not. Hisi leo asubuhi ya leo nasikujuza kwamba hapo mbele tu kidogo, shikilia kidogo tu, kuna muujiza wako. Usikate tamaa kwa jina la Yesu Kristo. Mungu akutende wema mpendwa msikilizaji, katika hali zote azidi kuwa pamoja nawe kwa jina la Yesu Kristo. Baba, naomba kwamba ukapate kutuonekania, tusaidie tusikate tamaa, ili tukapate kuafikia kila ambacho umekusudia Bwana. Asante Yesu, maana wewe ni Mungu mkuu unayeweza. Katika jina la Yesu Kristo naomba nikiamini, amen. Amen. Mungu akutende wema na usikate tamaa. Shalom. Victor Mandala, kipenda VMM kwenye Himizo asubuhi ya leo. Naam, Mungu akutende wema katika yote, na nahisi kujuza kwamba licha ya yote usikate tamaa, usiruhusu chochote kikufanye ukate tamaa. Mungu ana mpango mzuri nawe. Mungu ana makusudi mema nawe. Give up not. Keep on trusting in him. Keep on trusting in our God. Atakutenda wema katika yote. My personal mobile number ni 0722 24 39 49. Narudia tena, nambari yangu ya simu ni 0722 24 39 49. 0722 24 39 49. Nambari hii ya simu unaweza ukanitumia SMS, ukanitumia WhatsApp, unaweza ukapiga simu, na vile vile pia iko na M-Pesa, iko active. Kwa hivyo basi vyovyote vile ungependa kutumia, Mungu akutende wema. Lakini zaidi ya yote nakusihi usipige, hata kama uko nje ya nchi usipige. Unaweza piga pia WhatsApp call, lakini usipige usiku wa manane. Angalia kwenye time zone ya East Africa, alafu piga angalau mchana, itakuwa vema zaidi. Mungu akutende wema. Mimi hapa ni VMM, nikukumbushe kwamba usiondoke hapa kabla usubscribe. Kuna neno hapa chini subscribe, and support ni support pia kupitia hapo unapo subscribe, itakuwa vema zaidi, na pia itasaidia kwamba ukisubscribe alafu ukiambia sign in na Gmail account yako, then click notification bell.
Notification bell hapo. Ukifanya hivyo, tunapo upload chochote utakuwa notified, na vile vile pia baada ya pale make sure, kwa hivyo subscribe, kiambia sign in, sign na Gmail account yako, click notification bell, alafu click thumbs up inamaanisha like, dole hivi inamaanisha like, alafu weka comment yako hapa, nijuze unatizama ukiwa wapi, sema amen kama niwe nazungumzia na Mungu akuonekanie, au ujumbe wowote ule. Ama vile vile pia copy the link hapa juu and share, copy the link and share. Kwa hivyo subscribe, click notification bell, copy the link and share, weka comment yako, click thumbs up inamaanisha like, na Mungu akutende wema. Na katika yote usije ukakata tamaa. Wengi wamepoteza bahati zao katika hiyo dakika tu ya mwisho, na wakati mwingine mambo huchemka zaidi wakati muujiza wako umekaribia. Kwa hivyo nahisi kuambia asubuhi ya leo kwamba usikate tamaa. Petro angekata tamaa, wakasirike, watupe nyavu zao hapo kando, waende kwa waseme potelea pote, muujiza huwa ungetendeka. Lakini kwa sababu waliamua, walisema kuna kesho, naamini kesho mambo yatakuwa salama. Je, nawe pia labda mambo yamekuwa magumu, jiambie I know there is tomorrow. I know things gonna be fine. I know there is a God in heaven. Wow, mambo yatabadilika, you never know. Mwambie tu Bwana nakutazamia, ni wewe kimbilio langu, na atakutendea. Baba, nakushukuru kwa mpendwa huyu. Roho ya kukata tamaa na kemea kwa jina la Yesu Kristo. Tasimama kiwokovu, tutasimama kwa neno lako, tutasimama imara tukikutazamia, maana unaenda kututendea kwa jina la Yesu Kristo. Na yote ambaye hajaokoka, kama hujaokoka asubuhi ya leo, rudi ombi hili pamoja nami. Labda kuna mtu ulikuwa umeokoka, rudi nyuma, sema Bwana Yesu, naja kwako asubuhi ya leo, natubu dhambi zote na makosa, naomba unisamehe, nifanye kuwa mwana wako, liandike jina langu kwa kitabu cha uzima milele, unapoliondoa kwa kitabu cha mauti, maana naamini ulikufa na ukafufuka kwa ajili yangu. Katika jina la Yesu Kristo naokoka na kuamini, amen. Baba, nakushukuru kwa mpendwa huyu ambaye ameokoka, huyu ambaye amekurudia. Bwana, wasimamishe kiwokovu, waelekeze kwa kanisa ambalo hawatapotoshwa, bali watafunzwa neno lako lililo salama, neno lako la kweli, kwa jina la Yesu Kristo. Asante Bwana, maana unatenda. Wape marafiki wema, waongoze kwa yote. Baba, nenda pamoja nasi kwa jina la Yesu, amen. Mi hapa ni VMM, kipenda Victor Mandala, nawapenda sana. Bye bye, God bless you. Subscribe, click notification bell, semezana nami na Mungu akutende wema. Shalom,